Mambo vipi mwana SnS, karibu sana Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Sadi TZ. Karibu sana, tuko na mahojiano na msanii wa Bongo Flava anaitwa Fideliso. Ana track yake mpya ambayo imetoka Mei 31 mwaka wa 2025, inaitwa Wahuni. Bana Fideliso, mambo vipi?
Hey, bwana fresh sana kaka.
Uko poa?
Da bwana niko okay kabisa yani.
Oh yeah. Uko na style yako ya kuvaa mask. Lazima tuanzie hapo before tujazungumzia ngoma.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuwa na muonekano huu na si muonekano wa kuonekana wewe kama msanii? Labda baadhi ya wasanii wengi sana, kuna wasanii ambao wanakuwa hivyo, lakini kwa nini wewe pia umeamua kuwa hivyo?
Unajua sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja niingie na ubunifu wangu, acha mimi nivae mask. Ili kila mtu atofautishe kati ya wasanii tofauti tofauti, nikionekana mimi bwana da ndio yule jamaa yule anavaa mask. Fideliso huyo bwana. Yeah.
Oh yeah, ni kitu ambacho kimeshawahi kufanyika. Kwa nini au kuona kwamba hichi kilishafanyika nije tofauti?
Unajua sanaa kila siku inakuwa eh? Yani hakuna kitu ambacho msanii yeyote anakifanya afa hajawahi kufanyika. Vitu vyote vilishafanyikaga miaka hiyo, toka enzi hizo, nchi inapata uhuru, ni huko vyote vilishafanyikaga. Tunarithi tu. Kwa hiyo vipo, sisi tunaviendeleza.
Oh yeah, kwa nchini kwetu hapa au tuseme kwa Afrika sio wengi ambao wanakuwa na muonekano huu.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu kuna ambao wako hivyo na wamepata mafanikio kupitia staili yao hivyo hivyo ya kufunika sura. Namzungumzia kama Marshmello, lakini pia ukija kumzungumzia mtu kama MF Doom ambaye alifariki mwaka wa 2020 pia naye alikuwa hivi. Wewe umekuwa inspired na nani mpaka ukaamua niwe na muonekano huu sasa?
Yani kiukweli mimi binafsi sikumwangalia mtu. Yani mimi nilikaa nikatengeneza tu ubunifu wangu, nikawaza nikasema, kwa nini mimi nisiende hivi? Hii ni idea yangu tu, niliwaza mimi tu. Sikumwangalia fulani bwana huyu ndo atakuwa role model wangu. Hapana.
Kwenye kuvaa hivi, yani wewe mwenyewe tu uliamua, lakini sio kwa ajili ya hao waliovaa.
Hapana.
Wewe unajitofautisha vipi sasa na hao wengine ambao wameshakuwa hivyo? Lakini pia kwa hapa nchini kuna msanii wa kike pia ameshawahi kuwa na muonekano wa kuvaa mask, yeye ana sababu zake hasa hasa za kifamilia.
Yeah.
Umeona, wewe unajitofautishaje?
Utofauti wetu ni kwamba yeye ana sababu za kifamilia, mimi na tofauti, sababu zangu ni za kibiashara. Yeah.
Wewe sababu zako ni za kibiashara, wala hakuna chochote kingine.
Za kibiashara, yeah. Hapana.
Oye, noma bana. Una kazi yako mpya ambayo unaita Wahuni.
Yeah.
Kwa nini Wahuni?
Unajua wahuni ndo watu ambao wamebeba mitaa. Mitaani kwetu huko kote, yani sisi tumezungukwa na watu wahuni. Muuni si kama unajua wahuni watu wana tafsiri tofauti eh? Yani muuni nazungumzia mtu kama wewe, kijana mwenzangu, vijana tofauti tofauti, sio wahuni wale ambao wanawafikiria wao. Hawa ni wahuni ambao wanawazungumzia nini? Mimi ni watu wa mtaani. Yeah.
Kwa sababu kuna mtu ambaye inawezekana ni anakutana na hii kazi pap Wahuni. Anaanza kufeel vitu different. Kwa nini tumeona twende na jina Wahuni?
Yeah. Kwa sababu nilipenda kuzungumzia kugusa hasa maisha yetu ya mtaani. Watu wangu wa mtaani.
Okay, hii ni kazi yake ambayo ukipita kwenye YouTube account yake iko pale, Wahuni. Sasa hii ndo kazi ambayo iko pale. Kuna kazi nyingine ambazo zilishatoka before?
Before hapana.
Oh yeah. Okay, kama before hakuna kazi nyingine ambayo labda ilishatoka ama ilikuwepo, hii ndo ya kwanza tunatambulika nayo kwenye game. Kuna huyu ambaye anakutazama sasa hivi. Tumwambie ulianzaanzaje huu muziki?
Muziki una historia kwa sababu kwenye njia za kufanya sanaa ya muziki lazima uwe na historia. Unaanzia mbali sana. Hapa tukisema tuanzie ulianzia wapi na ulianzaje, itakuwa ni story ndefu sana.
Hii kwa udogo, ili aweze kukufahamu kwamba Fideliso ni nani, naenda kumsupport msanii ambaye alitoka wapi.
Yeah.
Yes, so kwamba ni Fideliso huyu pap alikuwepo hapa.
Muziki ni historia ndefu sana kwa sababu nishafanya kazi na KGT, nishafanya kazi na Say Blast ambaye alikuwa na Say Record. Kipindi hicho kulikuwaga na kina Enrico, tushafanya nao kazi sana kipindi hicho nikiwa mdogo mdogo.
Kwa hiyo muziki nimeanza tangu nikiwa kadogo kadogo, yani hivi shuleni nini hivyo, tunaingia ma studio tunafanya.
Oh yeah. Umefanya kazi na watu wengi ambao umewataja hapa, kina KGT, kina Henrico, na umesema umeanza mziki muda mrefu. Kwa nini inakuwa ni kazi yako ya kwanza?
Unajua kwenye muziki unaweza ukawa katika pilika zako za kuhangaika, kujitafuta hapa na pale, lakini kuna siku Mungu anakufungulia njia zako, unakutana na watu sahihi ambao wanasema bwana, hapa kuna kitu hapa, hebu njoo tufanye jambo bwana. Unatoka, mnakaa, mnayajenga, unakuta ndo mnaondoka hivyo.
Oh yeah. Au inawezekana kuna kipindi ulishafanya kazi nyuma, unataka kuja upya na bana, ngoja mimi nivae mask. Inawezekana kwa sababu kuna sababu nyingi. Unajua unapokuwa unafunika sura sometimes kuna, nimekwambia yule mtu mwingine ni sababu labda za kifamilia, lakini pia kwa upande wako wewe umesema ni za kibiashara. Kibiashara inawezekana labda ulifanya muziki kwa upande wa nyuma huko, unataka kuja upya, umeamua kwa kuvaa hivi.
Unajua ndio maana nikasema kwamba mimi nafanya kibiashara kwa sababu navaa maski, alafu kama huko Mwenyezi Mungu akijalia kadri tunavyozidi kwenda mbeleni, mashabiki zangu ndo wataona kwamba da, kumbe ndio bwana, ndio au sio? Ni baadaye sasa hiyo.
Sio sababu za kiuhalifu, mwingine anaficha sura bana, labda sema fanya za kibiashara.
Hapana. No, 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 no.
Okay, by the way, vipi utaweza kwenda na hii style yani kwa sababu kuna mtu anaweza akaanza alafu ikafika kipindi fulani akaona du, hii inanichosha sasa.
Mimi nitaweza kuimudu kwa sababu nimeanza nayo vizuri na nimeona kabisa kwamba da, nikifanya hivi nasogea, naona mpaka leo hii nimefika, nimekutana na wewe ndugu yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ni hatua kubwa sana unajua.
Oh yeah.
Yeah.
Turudi pale pale kwenye safari yako, ulishafanya kazi na hao watu kipindi cha nyuma, usema ukiwa bado chali, sasa hivi unaenda na tumekuja na hii kazi hapa. Kuna family pia, labda let's say wanakusupport wewe kama wewe kwenye muziki wako, ama wewe tu kutoka street umeenda.
Si tunatoka mtaani, mtaa mtaa tu mtaa, tunasogea mdogo mdogo. Familia lazima wakusapoti kwa jambo ambalo unalifanya. Hakuna familia ambayo haiwezi kumsapoti bwana, familia yangu nisimsapoti kwa sababu anachokifanya kina manufaa baadaye. Kwa hiyo kukusapoti kupo kwa aina nyingi. Support sio lazima mtu atoe keshi, hapana. Anaweza kusapoti kukutia moyo, nayo ni support kubwa sana hiyo.
Oh yeah. So nyumbani inapatikana hiyo.
Yeah, zipo.
Oh yes. Kwenye track yako hii ya Wahuni, nimeisikiliza, ni style ya mapiano by the way. Kama hujaisikiliza ingia hapo YouTube, andika jina la Fedeliso alafu utamuona hapo. Inaitwa Wahuni. Huko ndani umetumia oya we, oya we nyingi sana. Na nimepita pia kwenye page yako ya Instagram. Kile ambacho nilikuwa nataka nikuulize pia, vipi umekuwa inspired na IBRAAH ambaye sasa hivi yuko Oya Gang, au vipi? Nimeona pia kuna comment pale mtu, oya mbona kama IBRAAH.
Hiyo oya we ni maneno ambayo ndio kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naangalia watu wangu wa mtaani, ni maneno ambayo tunayatumia mtaani kila siku yapo. Na naweza kusema ndio IBRAAH anani inspire kwa sababu anafanya, naona kazi zake, anafanya kazi nzuri. Yeah, ana baya.
So oya hiyo oya oya, yani kwa sababu ni kama zile zile oya oya, ni umeichukua kwake ukaona uishi nayo vipi?
Ni neno ambalo liko mtaani kila siku, ambalo tunalizungumza kila wakati, lipo tunatumia.
Yeah, kuna maneno mengi yako mtaani, lakini msanii fulani anaweza akalichukua akalifanya tayari likawa kama tayari ni tuseme kama sign yake. Umeona? Wewe kuitumia hiyo kwako kwenye ngoma yako, hauoni kuna namna ambayo inafanya kama umeitumia kwake, au ni nini ambacho ulikuwa unatamani watu wakipate?
Mimi nafikiri na yeye sidhani kama anatumia kama saini yake, kwa sababu kuna ngoma nyingi ambazo tunazisikia halitumiki hilo neno, lakini kwenye baadhi ya ngoma ndo lilishatumika. Kwa hiyo ni neno naye aliliona kabisa kwamba hili ni neno la mtaani, watu wangu wa mtaani nitawagusa sehemu fulani hapa, akalitumia hivyo.
Yeye ana muda mrefu sana. Ni tunazungumzia kipindi cha ngoma zake za mwisho akiwa Konde Gang, si ndio?
Yeah.
Amezifanya na ni mbele ya kazi yako. Umeshanielewa, ndio maana tunazungumzia hivyo, na kwake imeshakuwa sign, that's why na Oya Gang. So wewe uko inspired naye ama nini kilitokea?
Nakubali anani inspire kwa sababu anafanya vizuri, IBRAAH anafanya vizuri.
Kwenye hilo neno?
Kwenye hilo neno mimi naona ni neno la mtaani lipo.
Oh yeah.
Tunalitumia kwa sababu ni neno letu la mtaani, linawagusa watu wa mtaani. Yeah.
Na ndio maana tukaita wauni. Kwa sababu ni watu wetu wa mtaani.
Oh yeah, na kwa upande mwingine sasa kazi hii hapa tayari tuko nayo, mapokezi unayaona vipi kwako kama kazi yako ya kwanza?
Aisee, mapokezi naona ni makubwa sana, Watanzania wananipokea vizuri. Naona kabisa wamenisapoti pakubwa sana aisee, nawashukuru sana. Na ninachokiomba tuendelee kusapotiana hivi hivi ili tuweze kufika mbali. Yeah, kwa sababu nategemea kufanya mambo makubwa zaidi ya hayo.
Oh yeah, kuna interview yako moja niliona umeifanya, ilikuwa kipindi cha nyuma, akawa anazungumza yule ni meneja wako.
Yeah.
Lakini pia tuko na wakishua pale, pia utamuelezea kama ndo meneja mwingine, kwa sababu inawezekana na meneja zaidi ya mmoja. Akawa anasema usifananishwe wewe na msanii wa Doto Magari. Nini kiliingia mpaka akatokezea msanii wa Doto Magari? Ni muonekano, kuvaa, ni nini kiliingia pale katikati mpaka akasema usifananishwe na msanii wa Doto Magari? Inabidi ucheke. Nini kilitokea?
Unajua sijui ni sababu zipi zilisababisha mpaka akafikia kuulizwa swali kama hilo, lakini mimi naona ni kuna maswali ambayo yanakuwa ni maswali ya changamoto. Hizo ni changamoto tu ambazo lazima ukutane nayo maswali kama hayo, ili wanaangalia bwana, huyu jamaa amejipanga vipi huyu, au ndo kama vile yeah, kitu kama hicho.
Oh yeah, lakini kwako ulipokeaje pale meneja ndo anajibu bana mimi na yeah. By the way, msanii wa Doto Magari unampata, si ndio?
Yeah.
Unamuonaje na kitu anachokifanya na wewe ulivyoambiwa, alivyosema kwamba usifananishwe na yule?
Au unajua mimi kama msanii na yeye ni msanii vile vile. Kwa hiyo mimi nafikiri yale ni mawazo yake msanii, mawazo yake na management yake, wanakaa wanaangalia, wanaona wao wakifanya vile ni sawa, na sisi tunaona sisi tukifanya hivi ni sawa, kwa sababu kila mtu anaangalia soko lake linakaa vipi.
Oh yeah, kwenye track yako kuna line unazungumza it's like kama hata wakibana napita kwa upande mwingine. Tumebaniwa sana.
Kiukweli unajua sanaa ya mziki kuna muda inakuwa na changamoto kubwa, ni ngumu. Unajaribu kuingia huku, kuingia huku, watu wanaziba hivi. Lakini sasa mimi nikawaambia bwana, hii ni chaka tu chaka, yani chocho tu chocho. Wao wakiziba huku, sisi tunapita kule. Kwa hiyo wameziba huku, tumepita kwenye maski. Wale.
Oh yeah, kwamba wameziba huku, umetokea kwenye upande wa staili nyingine ya kuvaa maski.
Yeah.
Ina maana sasa hapa tafsiri tunayoipata, muziki hujaanza kwamba na hii ngoma ulishafanya kwa hali fulani, so kule kuna namna ulibaniwa.
Tunaweza tukasema hivyo au tunaweza tukakubali au tukakataa. Kwa sababu
Ushakubali lakini.
bado sijakubali. Kwa sababu mziki lazima kuna changamoto lazima upitie hayo, lazima ukutane nayo. Unafanya ngoma hivi, unajaribu kweli kupeleka sehemu fulani, kupushi, wanafinya hivyo, unaona? Kwa sababu mziki wa sasa hivi unakoelekea, mziki kila mtu ana watu wake. Yeah. Nafikiri mwenyewe unaelewa, unaona sanaa ilivyo kwa sasa hivi.
Ni changamoto gani kwenye game ulishakutana nayo? Kona do mpaka sasa hivi au isahau na kabisa hii ni changamoto mimi nilikutana nayo kwenye muziki?
Changamoto zipo kubwa, labda tuzungumzie changamoto za kawaida tu ambazo
Ya wewe kama wewe, yani ambayo unajua kuna changamoto kweli ni nyingi. Hata mimi kuna changamoto nyingi nazipata, lakini kuna shine ilitokea nikasema kweli hii changamoto.
yeah, kweli.
Sometimes unasema basi mimi ngoja niache, kwa sababu hata hiyo changamoto ndio imekufanya ukaacha kwa vile ukavaa mask.
Yeah. Changamoto zipo. Kuna changamoto unaweza ukakuta unaingia studio, unafanya ngoma na inakugharimu na watu wanatia pesa pale, unatia, unagharamia, unaona, unafanya hivyo, unafanya ngoma yako kabisa, unaamini kabisa, dai ngoma ikitoka hii basi mimi nitakuwa sehemu fulani. Lakini ahadi zinakuwa nyingi sasa pale. Unaona njoo kesho, hii wiki ijayo Jumamosi ukija ngoma itakuwa tayari. Jumamosi unasogea pale, hii bwana, hii jamaa katoka bwana hapa, hebu njoo Jumanne bwana, unaingia Jumanne. Kwa hiyo unakuta wewe wanakupotezea muda ambao wewe una malengo yako na wewe. Kitu kama hicho, changamoto.
Hiyo ndio imetokea kwako.
Ya, zipo hizo.
Oh yeah. Kuna new generation wengi ambao wanafanya muziki. Wewe ukiwa ni miongoni mwao.
Yeah.
Utofauti wako wewe na wenzako ni upi?
Utofauti wangu ni kwamba mimi
Ukiacha issue ya mask, yani sasa kwenye muziki ambao unaona kabisa hii mimi ndo huyu hapa.
utofauti wangu ni kwamba mimi ninavyojiona mimi, sijui wao wanajiona vipi. Mimi najiona mbali sana yani.
Mimi najiona nafika level nyingine tofauti. Nitafika kule ambapo ninapotaka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Huo ndo tofauti ambao mimi nauona. Kwa sijui na wao wanaona tofauti gani. Unajua kila mtu anaona tofauti wake wa mwenzake hivyo. Yeah.
Uko kwenye game, kitu gani ukipendi ama wakati tu umetoa hii track lakini pia umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, ni kitu gani kipo kwenye industry lakini kwa nyinyi new generation na kabisa hichi kinafanya new generation yani labda let's say wasipande, kwa sababu amekuwa panazungumzwa kwamba yani kuna wasanii wametangu wametoka wamefanya labda vizuri na ngoma moja wamebaki pale pale, si ndio? So mambo ni mengi sana ambayo yanazungumzwa. By the way kuna ambao wanatoboa kabisa. Ni kitu gani ukipendi kwenye game?
Kwenye game ya yetu tunafanya music, kitu ambacho sikipendi mimi, hakuna kitu nachukia kama unafiki. Mimi sipendi unafiki. Unajua wasanii, asilimia kubwa ya wasanii wengi tumekuwa ni wanafiki. Wasanii hawapendani. Hata kama tungekuwa tunapendana basi hii sanaa ya bongo ingekuwa kubwa zaidi hapa ilipo. Yeah.
Ushakutana na unafiki?
Unafiki upo, unafiki upo. Hata ukiangalia kwenye mitandao, ukifuatilia baadhi ya wasanii stori zao, unakuta kabisa, unaona kabisa huu sasa ni unafiki, huu snitch, unaona, vipo, zipo.
Oh yeah. By the way tuje kwenye production ya ngoma. So tunazungumza ngoma, tunarudi maisha, ngoma, maisha mpaka tutaenda vizuri kabisa, si ndio?
Yeah.
Turudi kwenye production ya ngoma. Unaweza ukazungumza wakati wa studio session mpaka mnamaliza kazi hii ilikuwaje na mpaka likatokea hili jina?
Jina la Wauni. Ngoma wakati tunaanza kufanya ilikuwa kwanza tulianza kufanya ngoma tukiwa hatuna wazo lolote pale, tumekaa tunafanya ngoma, tunachonga biti kwa idea, tunashare pale, bwana tugonge piano hapa, tugonge piano la hivi la hivi. Hapo bwana tufanye kitu hapa. Tunaanza kuingiza verse ya kwanza, unaingiza verse ya pili. Tunakaa sasa tunajadili, bwana hii goma tunazungumzia nini hili? Ya, bwana, unakaa management nayo ikakaa ikasikiliza, bwana hebu mna wazo gani bwana? Tuna wazo hili lakini hapa tunaumiza kichwa hapa, tuendee vipi hapa bwana? Hiyo bwana ukisikiliza si wauni tu hiyo. Nikasema hiyo hiyo wauni ndo tunaitaka.
Aliotoa hiyo ni producer au nani?
Hiyo management.
Management.
Yeah.
Okay, by the way, umezungumza sana pia kuhusiana na management. Kina nani wanakumanage wewe kama hasa Fideliso huyu hapa?
Yeah, hapo kuna mimi management yangu inasimamiwa na kuna Wakishua. Ya Wakishua inasimamia management yangu na Madaa Fashion. Kuna Madaa Fashion, kuna Abi Kubanga, sijui kama unamfahamu. Ukiangalia kwenye interviews utamkuta Abi Kubanga yupo, ni mtu mkubwa.
Madando hao amekupa au ambassador sasa.
Madaa Fashion ndo amenipa ambassador pale, ambassador, lakini ndo mtu ambaye anasupport pakubwa zaidi.
Madaa.
Yeah, anasupport pakubwa zaidi.
Sema pakubwa labda kwenye mtonyo sana, kwenye nini sana tofauti na hao wengine sasa.
Si kihivyo kwa sababu sisi tumeanza na kina Abi Kubanga, Wakishua, lakini tulivyokutana na Madaa tukaona sasa hatua zetu zinakwenda, kwa sababu ina maana bila yeye sisi tusingeenda tulipokuwa tunataka kufika.
Oh yeah, ni family ama sasa ni management, yani kama wewe umesainishwa pale hivyo mnafanya biashara.
Sisi tunafanya ni biashara. Yeah.
Ni lebo, ni uongozi ambao mna mikataba au ni vipi?
Yeah, uongozi wetu umekamilika.
Mikataba nini fresh umeanguka?
Kila kitu kinakaa sawa.
Hizi scenario za wasanii kutoka kwenye lebo, sometimes hii kuta msanii anasema nalipishwa pesa ambayo sio hivyo kuwekeza kwangu na nini. Wewe wakati una sign labda ulijiandaaje ama ukisikia hizo story kwako na take yako ni ipi na wewe ukiwa uko ndani ya management?
Unajua kila management ina changamoto zake. Ya, lakini vile vile msanii kuna kitu kimoja ambacho tunasahau, kwa sababu mpaka unakotoka mwanzo mpaka kufikia zile level ambazo unafikia, management imepasuka hapo, imeumia vikubwa. Ila sasa sijui ni kusahau, sijui ni ulimbukeni, nashindwa kuelewa. Yaani sijajua shida ni nini hapo. Sasa unakuta baadaye mtu anasahau, lakini kiuhalisia watu wakikaa chini kabisa waanze kuchukua daftari, waanze kuchora hivi, bwana hapa bwana alienda akachukua bajaji. Kuna siku hapa alienda tukala pale, walikuja madensa, wanaandika hivi. Lo. Wanakufunga. Yeah.
So kwa upande wako fresh kabisa.
Mimi niko sawa kabisa.
Ni msanii gani ambaye kwenye hizi scenario za karibuni ametoka kwenye lebo, ulivyosikia story yako unasema da, huyu naye kazingua sana?
Unajua kwa sababu hatuwezi kusema amezingua, kwa sababu hakuna msanii ambaye aliyeweka wazi sababu zilizomfanya atoke kwenye lebo ni zipi. Wote wakitoka wanasema ni safi tu, nimeamua kujiweka pembeni kuangalia na mimi uwezo wangu, napigaje hatua zangu, ya hivyo.
Nani ambaye umesikia story yake umeona oh, ni bora amekuwa nje ataweza kufanya zaidi?
Ya kama msanii mkubwa mtu kama Mbosso, ya Mbosso alizungumza akasema yeye ameamua kukaa pembeni ili na yeye ajiangalie anawezaje kujiendesha maisha yake, kwa sababu sasa hivi ni mtu mzima, ana familia, ya vitu kama hivyo.
Oh yeah. Jambo zuri sana. Sasa tunarudi tena kwenye track Wahuni. Umeipiga katika mfumo wa amapiano.
Yeah.
Huyu ambaye anakufuatilia kwa mara ya kwanza, tunapiga tu piano ama ni msanii ambaye unafanya track za namna gani?
Mimi nafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo wategemee kazi nyingi tu zitakuja, kazi tofauti tofauti. Haitakuwa mapiano tu peke yake, lakini vile vile tunaangalia na hali ya soko saizi, watu wanataka nini sokoni, kwa sababu watu hawawezi wakawa wanataka machungwa wakapeleka matikiti.
Kwa hiyo unapiga vyote hadi kurap, kufanyaje?
Vyote nitafanya hivi.
Yeah, kila watu wengi wanafanya vitu vingi, lakini kuna sehemu yeye ndo yuko bora zaidi. Wewe uko bora wapi?
Mimi nipo bora zaidi kwenye kuimba.
Oh yeah.
Yeah.
Bora zaidi kwenye kuimba. Msanii gani wa Tanzania? Sababu ni generation imekuja, tunasema ukuwa unaangalia waliotangulia. Nani alikuwa anakuvutia sana kwenye uimbaji wake ama ufanyaji kazi wake?
Aliyekuwa ananivutia kwa
Ni msanii ambaye umemwangalia so hadi sasa unaona kama
muda gani, kwa miaka ipi sasa?
no, kuna kwa mfano tu
Au hao wasanii waliokuwepo saizi wakubwa, au ni wasanii unawazungumzia ni malejendari yao wakubwa miaka hiyo?
yeah, yoyote ndo hao naenda kwa hawa wote.
Kiujumla wasanii wote wanafanya vizuri.
Sasa wewe acha hizo. Kwa mfano Diamond, kuna muda ananyosha maelezo bana, mimi kweli Q Chief alikuwa ananivutia au Dully Sykes alikuwa anafanya hichi na hichi. Wewe ni nani?
Mimi nikiona naangalia kabisa hivi naona wasanii wote wanafanya vizuri.
Yaani wewe hukuwahi kumuona mtu labda hivi akakuvutia wewe ulikopoenda na wote?
Kwa sababu wote wanavutia, kwa sababu wote wanafanya kazi nzuri. Unakuta ukikaa ukatoa ngoma hii, unaikubali, bwana okay. Kiba katoa ngoma kali, katoa ngoma kali.
Sema nyie new generation mnaliogopaga hili swali, unaweza kusema wewe si ulisema unamkubali Diamond wewe.
No, no, no.
Okay, nani, kwa sababu studio umekuwa kwa muda mrefu na kina Henrico huko KGT umesema ni msanii gani labda ambaye ulishafanya labda naye kazi kwenye kumbukumbu yako ukiwa studio ulishiriki kwa chochote kwenye kazi yake?
Yeah. Nilifanya kazi na Amadai. Amadai tulishafanya kazi miaka ya nyuma.
Uliandika, mliimba kwa collab?
Tuliimba pamoja.
Inaitwaje?
Sikumbuki ilikuwa inaitwa ngoma gani.
Msanii akumbuki ngoma.
Ise ni ngoma kitambo sana.
Oh yeah.
Nakumbuka tulifanya kazi na mwanadada alikuwa anaitwa Chiku Keto.
Chiku K.
Chiku K Balaa. Tulifanya naye kazi.
Ilikuwa ngoma gani?
Kuna ngoma yake alikuwa anasema inaimbwaje hivi?
Na ulikuwa ni unatumika kwenye kuimba labda au kuandika au kufanyaje, kwa mfano kama hiyo ya Chiku K?
Kwa Chiku K mle kuna tunaingiza sauti, tunashirikiana kwenye kusaidia kuandika, vitu kama hizo zipo.
Lakini kusahau kazi kama hivyo huoni kuna namna unasahau vitu vyako vya msingi.
Unajua kazi hizo ni ambazo za muda mrefu. Alafu ukiangalia kama hivi saizi ambazo hazijasikika hivi haziendi, kwa hiyo ni rahisi sana kusahaulika hizo.
Kwa Madai ni mlipiga kazi kipindi ya Jawa The Mafik zamani.
Bado zamani.
Oh yeah. Tunakumbuka, lazima tukumbushane hivyo. Baadaye sema umemuona kuna jamaa juzi anakuja anatoka hapa, anatoka anasema mimi bana nilishiriki kwa Jux kuandika. Unaona ile bridge ile ni ya kwangu, hii ni ya kwangu, si ndio?
Yeah. Yeah, kuna wengi tu.
So mwisho wa siku kumbuki hujahusika kwenye labda kwenye kumbukumbu fulani kuandika inaweza kaleta shida baadaye. So kukumbushana vizuri kama new generation kama hivi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Umezungumzia kwa namna ambavyo unavutiwa na wasanii kufanya kazi, umetaja wasanii ambao tayari ulishafanyaga nao kazi.
Yeah.
Sasa hivi ni msanii gani ambaye umefanya naye kazi labda bado hajatoka tofauti na hii Wahuni, huu mwamba nimepiga naye kazi?
Sasa hivi bado sijafanya ngoma na msanii mkubwa yoyote, lakini hiyo kitu ipo na iko mezani mpaka sasa hivi. Kuna wasanii ambao nitafanya nao kazi. Ya, tutafanya na kazi ziko pale, tunapiga nao pale kwa Estukizi. Kwa hiyo wategemee kazi nzuri.
Na ili dude Stukiz pia.
Hiyo hapana.
Wauni.
Stukizi zipo kazi zake, zipo pale kwao, zimetulia. Kwa hiyo muda wote hizo tunaziachia. Yeah.
Oh yeah. Okay, jina la Fideliso
Yeah.
kwa nini yani? Ndo tunaenda tukimaliza hivyo. So tunatoka tunachanganya maisha yani, so anaitwa Fideliso kama tulivyotambulisha. So jamaa Fideliso.
Yeah, Fideliso ni jina la familia ambalo tulikaa tukalichagua tukalidesign kutoka kwenye Fidelis tukaweka Fideliso. Kama swaga.
Mambo tu ya swaga Fideliso, okay.
Yeah.
Sawa bana. Zungumza na mashabiki ambao wanakusikiliza na kukuangalia this time kupitia Simulizi na Sauti, ikiwa hii hapa ni kazi yako ambayo umeitoa ya kwanza kabisa, ukiwa chini ya uongozi wa Kishua na mwanao mwingine ambao umemtaja kama meneja anaitwa
Abi Kubanga.
Abi Kubanga, lakini pia na
Madaha Fashion.
Madaha Fashion. So zungumza nao.
Kwanza kabisa nakushukuru sana Madam Boss Madaha Fashion kwa sababu anatia support kubwa sana na anatia moyo mkubwa sana mpaka najiona kabisa kwamba sasa ya tunaenda kuwa watu fulani kwenye level fulani. Na pia namshukuru sana Abi Kubanga, boss wangu, kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana kunisapoti, anajitoa vikubwa sana parefu mno, anapoteza muda wake, anakuja anaacha muda wake, anachukua muda wangu anautumia yeye, bwana tufanye jambo hili bwana. Ana support pakubwa, na namshukuru sana management nzima ya Wakishua kwa sababu bila wao asingekuwepo Fideliso hapa sasa hizi.
Oh yeah.
Yeah.
Tupe hapo wauni.
Oya wauni so Illuminati na usawa wa kulenga kwa manati. Oya wauni so Illuminati na usawa wa kulenga kwa manati. Oya oya we. Yeah.
Inaonekana kama nimetoroka Mirembe. Oh yeah, huyu hapo bana Fideliso, msanii ambaye ameanza na anasema ameshafanya kwa muda mrefu huko nyuma, lakini track yake ya kwanza ambayo naona ameanza muziki rasmi hii hapa inaitwa Wahuni, iko katika mfumo wa amapiano. Kuna wasanii pia, tukizungumzia mbele, kuna mtu kama MF Doom ambaye aliondoka duniani mwaka 2020, muite Metal Face, sura ya chuma, ama ukimuita Mad Flows. Alikuwa anakuambia muziki unatakiwa kusikilizwa sana kuliko kuonekana. So kama utafanya maajabu kupitia nani, niseme kuvaa maski na nini, ukawa na muziki mzuri, basi kila kitu kitakuwa fresh.
Yeah. Yeah, haina tatizo hiyo.
Pamoja sana, karibu sana Simulizi na Sauti.
Bana, nawashukuru sana Simulizi na Sauti kwa support yenu. Na nawashukuru sana, nakushukuru sana bro hapa. Da, umenisupport pakubwa sana. Ni kitu ambacho sikutegemea kwa mapokezi yenu. Nawashukuru sana ofisi nzima. Tuendelee kushirikiana hivi, tuendelee kusapotiana. Tutafika mbali sana ndugu.
Dukuduku, unajua kuna ile ni mbona kuniuliza hichi ni kitu gani, unaona kabisa hichi nishindilie, sija nani.
Kitu ambacho hujaniuliza. Kitu ambacho hujaniuliza ni kwamba bwana unaishi maeneo gani?
Kwa sababu toka da hapa tume basi tutoka maeneo gani?
Basi tunaachana nalo.
Wewe unataka kujua unaishi Tanzania au sio?
Yeah.
Dar es Salaam hapa pamoja sana.
Yeah.
Oh yeah. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Dropisha maoni yako kwenye uwanja wa comment kuhusiana na Fideliso ambaye tumezungumza naye mengi kweli kweli, tumeanzia juu mpaka chini kwenye jina lake tukichanganya na maisha. So imekuwa hivyo. Haya.